Katika taarifa nyingine tulionayo hapa, serikali imempongeza mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi kwa jitihada zake anazofanya za kuwekeza katika ujenzi wa viwanda nchini pamoja na kuwavutia wawekezaji wa nje kuja kuwekeza hapa nchini. Oliver Nyiriga anayo taarifa zaidi.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Joseph Kakunda wakati alipokwenda kumtembelea Dr. Mengi na kufanya naye mazungumzo katika ofisi za makao makuu ya IPP. Mheshimiwa Kakunda amemwelezea Dr. Mengi kwamba jitihada zake anazofanya za kujenga viwanda vipya nchini zitasaidia kutengeneza ajira pamoja na kukuza uchumi wa nchi kupitia kodi itakayopatikana.
Ndio tunaweza tukaiondoa Tanzania kutoka hapa ilipo kwenye uchumi huu wa kimaskini kwenda kwenye ule uchumi wa kati ambayo hata Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akidhamiria kuiongoza nchi kuipeleka huko. Kwa hiyo Mzee Mengi, nikupe mkono, wewe ni msaada mkubwa sana kwa nchi hii.
Asante sana waziri.
Nakushukuru sana.
Asante waziri.
Na hii taarifa nitampelekea Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe.
Asante sana. Asante.
Akiongea na waandishi wa habari baada ya mazungumzo haya, Dr. Mengi alitumia fursa hiyo kuipongeza serikali ya awamu ya 5 na kutoa shukrani kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa jitihada zake za kuwajali wawekezaji wa ndani.
Ningependa kumshukuru waziri sana kwa kuwa hapa nasi leo. Pili, ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mpango mpya wa kuruhusu mawaziri wake watembelee kwenye viwanda. Hajawahi kutokea. Inaonyesha tu kwamba rais wetu anatujali na anapenda tufanye kazi nzuri kwa nchi yetu, na mimi ni imani yangu kwamba katika mtindo huu mpya tutafika mbali.